Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Tupo hapa na mmoja wa watiania wagombea udiwani kura za maoni Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Chamazi. Huyu si mwingine ni Bwana Fadhili Ahmadi Kitumbo. Atazungumzia masuala mbalimbali. Kwanza tusalimiane, habari yako bwana?
Nashukuru Mungu niko salama.
Vipi hali ya mambo?
Mambo ni mazuri mno.
Asante. Watazamaji wa Bakula TV wanataka kumfahamu Fadhili Ahmadi Katumbo ni nani, amezaliwa wapi, lini na lini amepata elimu yake, siku gani ambayo ameanza kujihusisha na masuala ya kisiasa. Tupe historia yako kwa kifupi, karibu.
Kifupi naitwa Fadhili Ahmadi Amili Ahmad Mohamed Katumbo. Unaweza kusema Fadhili Katumbo. Wengi wamenizoea kwa jina la BAKHRESA. Kwa hiyo unaposikia BAKHRESA maana yake ni Fadhili Ahmadi Katumbo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Kilombero katika mji wa Ifakara. Pata elimu ya msingi hapo, kapata elimu ya sekondari Kilombero, lakini nikaendelea kupata elimu ya high school hapo Morogoro mjini Kigurunyembe, na hatimaye kupata elimu ya juu CBE, Advanced Diploma ambayo ni equivalent ya degree. Lakini pia nina hii diploma ya uhandisi ambayo tulipata hapo chuo cha ufundi cha Dar es Salaam, na ndio professional naendelea nayo zaidi katika shughuli zangu za kazi. Kama mnavyojua watu wote, nafanya shughuli nyingi za kihandisi. Ni mkurugenzi wa kampuni ya ukandarasi. Nafanya kazi nyingi za kikandarasi kwa maana ya kutengeneza mabarabara, majengo marefu, miradi ya mabwawa, lakini pia miradi mikubwa ya maji. Na hizi hasa ndio shughuli zangu ninazofanya kwa kunipatia kipato halali ambacho kinanisaidia pia wakati mwingine kusaidia hata hiyo baadhi ya maeneo ya Chama cha Mapinduzi na hata jamii pia kwa ujumla.
Asante sana. Haya, tuambie sasa, lini ulianza kujihusisha na masuala ya kisiasa?
Siasa nilianza kujishughulisha miaka 20 iliyopita ikiwa mkoani Morogoro.
Ndio.
Kwa hivyo kama miaka 25 hivi. Nimekuwa mjumbe mkutano mkuu wilaya, nimekuwa mjumbe mkutano mkuu pale Morogoro. Pia nishakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika kata ya Mbumi pale wilayani Kilosa. Nilikuwa mwajiliwa wakati huo pia wa serikali. Nimekaa serikalini miaka 17 katika ofisi ya ardhi kama technician, technical surveyor. Nimefanya kazi pale kitengo cha upimaji na ramani katika ofisi ya ardhi si chini ya miaka 17, ambapo niliacha mwenyewe baada ya kuona biashara zangu zimeendelea kuimarika, basi nikaacha nafasi kwa watu wengine, ninafanya biashara zangu mpaka hivi leo.
Haya, kwa nini umeamua sasa kuchukua fomu ya kugombea udiwani katika kata hii ya Chamazi na umerudisha fomu na chama kimerudisha jina lako? Kwa nini uliamua hivyo? Karibu.
Kawaida unapopata vipato vizuri, kwa mfano mimi sichukulii utajiri kwamba ni labda niwe na magorofa mengi, meli na kila kitu, lakini kumudu tu maisha haya madogo, watoto wakaenda shule na mimi nikapata chakula changu, nikakaa kwenye nachukulia kama ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa urudishe fadhila kwa jamii.
Ndio.
Ndio maana unakuta mimi nakimbia sana kuchanga kwenye baadhi ya misikiti, kuchangia chama, kuchangia walemavu, lakini mimi pia husaidia hata watu. Kwa wengine unakuta maisha pengine yanamsumbua sana, ametetereka, labda anaumwa wa kitu nini, huwa nakimbilia kufanya msaada pale. Ile ni kama narudisha fadhila kwa jamii, kipato nilichopata na ndio fungu langu la 10. Sasa nadhani unajua kwenye siasa kuna shida moja, unaweza ukasaidia zaidi ukaonekana sasa wewe una lengo la kumharibia mtu ambaye yuko madarakani.
Madarakani.
Na ndio maana hata viongozi utasikia mwacheni mwenzenu afanye kazi.
Ndio.
Basi sasa kwa muda huu umefika, na kwa kuwa katiba yetu inaruhusu mtu yeyote yule unaweza ukachukua fomu na ili mradi tu uko safi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nikaona basi ni nafasi sasa ya hilo fungu langu la 10 nitoe nguvu zangu za mawazo, elimu, na pengine hata uchumi katika kusaidia jamii hii.
Asante. Haya, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe ambao sasa ndio wana kazi ya nyinyi kuwapigia kura, unawaambiaje hiyo siku ya kupiga kura? Wajumbe unawaambiaje? Tumia nafasi hii kuzungumza na wajumbe ambao watakuona kupitia Bakula TV.
Wajumbe labda niseme kitu kimoja tu. Mimi wengine ni kijana wao, lakini wengine mimi ni kaka yao, wengine mimi ni baba yao. Sina cha kuwafundisha. Mimi nisingependa wakosee. Mwenyezi Mungu huwa haleti tunu mara mbili.
Ndio.
Wazungu zetu wanasema opportunity chance never come twice. Or golden chance never come twice. Yani bahati ya dhahabu huwa haijirudii. Sasa usidhani kwa makamo yangu ambayo nafikiria kutoa msaada huu wa mawazo yangu, nguvu na uchumi kusaidia jamii, si kweli eti miaka mitano mingine nitakuwa pengine na mawazo kama hayo kulingana na pengine na age au umri utakapokuwa. Hebu mnitumie sasa, mnipe hizo kura zenu, mnipigie mimi, alafu muone kitu nitakachofanya. Tutakimbizana hapa kuanzia watumishi, kuanzia na hata chama kenyewe kitachangamka, kwa sababu sasa itakuwa ni kazi mpela mpela, yale maendeleo ambayo yanakuwa kusinzia kama hizo barabara mimi ndo natengeneza, na naona uchungu na kutengeneza barabara za watu. Kwa mfano pale Ilala Kasongo Road, sipendi kupita sababu nimetengeneza barabara pale ya kiwango cha lami, watu wengine ni nalipwa, ndio nimelipwa hela nini, lakini nasema hii ningetengeneza kule kwetu. Sasa siwezi kutengeneza hapa kwa hela zangu, labda kwa hela za serikali, lakini wakati mwingine kukwangua tu hata nusu kilomita hivi kwa grade, hata kwa vumbi au kuweka kifusi hata mita 500 ni kitu ambacho maina unaweza kufanya mtu hata bila kusubiri hiyo halmashauri.
Asante, asante. Haya, wapenzi watazamaji wa Bakula TV, Mhandisi Fadhili Hamadi Katumbo, niwie radhi, Katumbo amezungumza masuala mbalimbali. Ili ni tunu lenu jamani, mtakapomchagua yeye basi matatizo ya barabara yatakuwa historia. Lakini kwa kushirikiana na viongozi wenzake huko halmashauri pamoja na wajumbe, endapo mtakapomchagua basi na imani kabisa kwamba tutapiga hatua. Tuambie kwamba labda utakapochaguliwa kwenye kura za maoni na chama kikakupitisha ukaenda kwenye uchaguzi mkuu ukashinda, vipaumbele vyako ni nini kwenye kata? Karibu.
Cha kwanza kabisa, Chama cha Mapinduzi kina ilani yake.
Ndio.
Cha kwanza kabisa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mambo ya jumla yaliyoorodheshwa, utafanya hiki, utafanya hivi. Vile vitu vingine vinapingana, yani vinatofautiana na hali halisi ya maeneo husika. Kwa hiyo pia tutacheza na udhaifu wa hali halisi ya maeneo husika.
Sawa.
Kwa hiyo tutagusa kila aina ya nyanja. Watu wote wanasema hospitali, barabara, sio ni maneno kalili tu na nini. Lakini mimi ni mtendaji.
Ndio.
Ndio maana sijui vizuri siasa.
Ndio.
Niko kwenye siasa miaka 25, lakini mimi kwenye siasa natumika zaidi kutenda kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo wanipe tu imani, wanikabidhi hii kata. Hii kata ishakuwa yangu na mimi nishakuwa mali ya kata. Ni mali yao, wanitumie. Ni diwani ambaye kama nitafanikiwa, ni diwani ambaye unaweza kumuita saa yote, diwani unaweza kumfikia saa yote. Sina maringo, sina makubwa, naishi maisha ya kawaida. Sidhani kama watapata kitu kizuri kama hiki iwapo watakipoteza.
Mheshimiwa diwani mtarajiwa, sisi wananchi wa mtaa wa Saku Mwisho Mkondogwa, mtaa Mkondogwa huku Saku Mwisho, tuna daraja lile la maji ya Saku, daraja ambalo limekuwa linaunganisha mji huu wa Saku kwenda mpaka kwenda huko Buza na kadhalika.
Daraja la Saku nalijua.
Ndio.
Na daraja la Saku pamoja na shida zingine za kata nzima nazijua.
Ndio.
Hili daraja hatutaongelea daraja kuomba tu kwamba lijengwe. Kuomba walishaomba madiwani, walishaomba watu wengi. Mimi nitamtumia mbunge aliyopo kwa wakati huo.
Ndio.
Ambao mimi nipo.
Ndio.
Mimi nitafosi pale, na kwa sababu hela sio zangu, zitakuwa labda za serikali kuu au za halmashauri.
Shauri, ndio.
Na hii halmashauri ya serikali kuu ina mambo mengi ya kufanya, kwamba hili wakachelewa, tutaenda na wananchi wa Saku kulala pale.
Ndio.
Tutalala pale darajani mpaka kieleweke.
Ndio.
Na hao viongozi tutaomba siku moja tutembee nao kwa mguu toka na kutoka mwananchi, waende kwa mguu wakati wa jua kali kama wanavyopita wananchi, wazunguke kama wanavyozunguka wananchi mpaka wafike kule. Lakini kubwa kuliko vitu vyote, sisi tutashinikiza mpaka tulale pale. Kama Kisewe tu kulikuwa kuna shida ya primary school hakuna.
Ndio.
Walikuwa halali kwa mkuu wa wilaya, walikuwa halali, mkurugenzi alikuwa halali, meya alikuwa halali. Tulisukuma pale, tulisukuma mpaka tukahakikisha tumepata kile kiwanja cha shule. Tulipopata kiwanja tukatulia. Serikali mara nyingi ikishaona kiwanja kipo na kimeshakuwa mali ya serikali, lazima watajenga. Shule ya Mbande kwa sababu ilikuwa na wanafunzi wengi kupita kiasi, na yenyewe ikashinikiza, tukapata shule pale. Tulijengewa vyumba 20 kwa wakati mmoja.
Asante. Ndio.
Sasa hilo daraja hilo tutalala pale mtoni sisi hadi hao serikali waje pale.
Haya jamani, wananchi wa Saku Mkondogwa, maji ya Saku wanatumia daraja. Diwani wenu huyu hapa mmempata, atahakikisha kwamba anajenga, wataweka kambi pale kuhakikisha mpaka serikali inashughulikia zile changamoto. Labda Mheshimiwa diwani, muda si rafiki, umeshatutupa mkono. Kama leo unakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, utamwambia nini kuhusiana na changamoto za kata hii ambayo wewe umekaa kwa muda mrefu na unaomba serikali kuu ziingilie kati? Kwa kifupi, karibu.
Kwanza Mama Samia sio kama nitakutana naye. Iwapo atanipa ridhaa hii, Mama Samia nitakutana naye kwa sababu unajua meya naye amegombea ubunge na jina lake limerudi.
Ndio. Ndio, ndio.
Si unajua kile kiti cha meya kiko pale.
Ndio, ndio.
Sasa unajua naye anaenda kukalia kile.
Ehe. Ehe, labda waambie wananchi wako.
Sasa hii iweke kwenye bracket siku tutakayojiana, wakati wananchi wa Chamazi wameshanipa ridhaa, tutarudi tena kuhojiana, afu ndio nitakwambia kile kiti ni cha nani, cha meya.
Ndio. Ndio.
Lakini wananchi wa Chamazi wategemea mazuri. Najua shida za mabonde. Kuna maeneo mengine si kweli watawekwa, labda tasema tutaweka zege mara moja, tutaweka lami mara moja. Hapana, kuna maeneo tutaweka zege, lakini kuna maeneo mengine inatakiwa tujaze angalau vifusi basi, wakati tunasubiri zege kwa awamu. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Unakuta kuna sehemu nyingine hata kwa gari kuingiza gari lako huwezi. Sasa maeneo kama hayo watarajie pengine tutapigana nayo kuyamaliza kabisa au kuyapunguza, na sio kwamba diwani peke yake, tutashirikiana na huyo mbunge ambaye pengine atakuwa ameteuliwa, tutashirikiana na huyo Mama Samia, tutashirikiana na wakuu wa mikoa, halmashauri na kila kitu. Zile hela zipo, halmashauri ipo, serikali ipo. Ni namna gani unafosi? Nani anasukuma pale? Nani ana uchungu wa kweli?
Mheshimiwa, kuna jambo nataka kusahau. Tumepata taarifa kwamba leo kuna changamoto ulizipata. Utakuwa tayari kuzungumzia hizo changamoto?
Zile siwezi kuzungumzia da. Zile nzito kidogo.
Haya, asante. Haya, watazamaji wa Bakula TV, tulikuwa na Bwana Fadhili Amadi Katumbo maarufu kwa jina la BAKHRESA. Yeye ni mtiania, ametia nia, amechukua fomu, amerudisha, na chama kimependekeza kati ya majina yale ambao watashiriki kwenye kura za maoni wiki hii inayokuja. Kazi kwenu wajumbe, mmemsikiliza anachozungumza. Sisi tuna imani kabisa kwamba mtakapomchagua huyu bwana basi mtatembea vifua mbele. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera tunaye Abdalla Bed. Usisahau kutusubscribe, kutufollow na kulike kupitia YouTube channel yetu pale. Utakutana na Bakula TV basi.